Mmoja katika salafu saleh walikuwa wanazuoni wawili, wana elimu zao, walikuwa wanapendana sana. Siku moja wakakuwa wenye kuhimizana, mmoja wetu akiwa ni mwenye kuondoka katika hii dunia, aje atupee habari za kule za barzakh. Mmoja akifariki amtokee mwenzake amwambie kule barzakh, kama ni kuswali wewe swali. Kama akikuja akimwambia wewe jamaa, huko huko hakuna masala ya kuswali wala nini, wewe endelea kuiba, endelea kuzini, endelea kulewa, endelea kusema uongo. Yaani akuja mpe habari za kule chini. Kwa muda uliopigwa mchache, mmoja katika salaf akakuwa ni mwenye kuondoka kati ya mwenzake, kuacha mwenzake. Huyu mwenzake alipobaki akakuwa ni mwenye kusubiria baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anashindwa mwenzake hawe ni mwenye kumtokea. Ikapita muda wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, miaka 5 imepita, bado mwenzake hajamtokea. Katika mwaka wa sita ndio yule mwanazuoni anamtokea mwenzake katika ndoto, anamwambia leo miaka 6. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaj qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibn Abdillah alladhi jaa bi kitabi kashamsi wa duhaha wa bi sunnati kalqamari idha talaha wa man tamassaka bihima asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Laqad raditu billahi rabba wa bil-islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ila ni Mtume Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, tukiwa ni wenye kuwafikiwa kukutana katika siku ambazo ni mitukufu katika masiku, nayo ni siku ya Ijumaa, na ndio siku ambayo Uislamu hukutana wengi kuweza kupata faida, kwa kuwa wiki mzima watu wako mbioni katika maisha. Leo tungependa tuangalie katika marhala ambayo mwanadamu anakuwa ni mwenye kupitia. Kwanza anatoka katika marhala ya nutfa, anatoka katika marhala akiwa ni kipande, yani ni tone la manii, anaingia mudgha, anaenda anafika mpaka anakuwa mtu kamili. Hiyo ni marhala ya kwanza akiwa katika fi batni ummihi, akiwa katika tumbo ya mamake. Hiyo ni stage ya kwanza. Anakuja anaanza kutoka katika marhala ya utoto. Katika marhala ya utoto ndio inampelekea mpaka umri wake wote anakuwa ni mwenye kumaliza katika dunia, anakosa ni mwenye kupelekwa katika marhala ya pili, nayo ni kuingizwa katika maisha ya barzakh. Sasa leo tungependa tugusie ama tuweze kuangalia usiku wa kwanza kaburini. Kwa nini tuweze kuzungumzia usiku wa kwanza kaburini? Huku nyuma katika khutabu ambazo zimekuwa zenye kutolewa, watu wanakuwa ni wenye kuelezewa kuhusiana na masala ya swala, kuhusiana na masala ya saumu, kuhusiana na masala, yani mambo mengi. Wengi mashehe wengine wakaja wakawa ni wenye kuelezea watu kuhusiana na masala ya kiyama, kuhusiana na masala ya moto, kuhusiana na masala ya pepo. Leo tuweze kuangalia anapoingizwa mja katika kaburi, ile usiku ya kwanza. Kwa kuwa sisi tunapokuwa tunabeba jeneza tunaelekea kaburini, huwa tunakuwa ni wenye kujisahau, tunapiga gumzo zetu, mambo ambayo hayafai. Unakuta mtu anabeba, watu wanabeba jeneza wanaelekea, unakuta huku nyuma wenzake wanaongelea mambo ya siasa, washaguza mlima, unakuta wengine wanaongelea mambo ya mpira, sijui Manchester imeshinda haitashinda tena. Yaani unakuta mambo ambazo hazieleweki katika kubeba dunia, kubeba jeneza.
Ndio kakuta salafu swale wakakuwa ni wenye kutuelekeza katika tarika ya Baalawi, wanakuwa ni wenye kutuelekeza unakapobeba jeneza kuwa ni mwenye kuzingatia na kuwa ni mwenye kuleta zile tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha, unakuwa ni mwenye kuzingatia, inakupeleka katika ile hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekatazwa kwenda kuzuru kaburi. Sasa alipokuwa amepewa ruhusa, kwa sababu gani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwa ni mwenye kupewa ruhusa kwenda kuzuru kaburi? Ni pale inafanya nini? Inakuwa ni yenye kukuzindusha, inakuwa ni yenye kukuelekeza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyomshukia Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Muhammad, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ishi mashita fa innaka mayit, ishi utakavyoishi uko ukijua wewe ipo siku utakuwa ni mwenye kufariki, yani wewe ni maiti unatembea hivi katika dunia. Wahbab mashita, na upende utakayempenda. Saizi kila mtu katika dunia akiulizwa, watataja mamake, watataja mke, watataja gari yake, kila mtu anapenda kile anataka. Fa innaka tuhsab, utakuwa ni mwenye kuhesabiwa. Wewe penda kile unaopenda. Ukiwa umependa dunia utakuja kuulizwa, hii dunia uliipenda kwa vipi? Yani ulipenda kwa kuwa dunia ni katariki ila alwatan, ni njia ya kuelekea katika nini? Katika town. Wa imal mashita, Sayyidina Jibril anamalizia maneno yake kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa imal mashita fa innaka tuhsab, na ufanye kila kitu ambayo wewe unataka kufanya. Ukitaka kulewa, ukitaka kuzini, ukitaka kuiba, ukitaka kusengenya, ukitaka kuzulia watu, ukitaka kufanya kila kitu ambayo wewe unataka, fa innaka tuhsab, utakuwa ni mwenye kuhesabiwa, ndugu yangu Muislamu. Sasa maita, ama turudi pale mtu anapokuwa sasa anakuwa ni mwenye kufariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake, mja anapokuwa ni mwenye kufariki, anakuwa kabla tujaingia katika kufariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembainishia mja kama huyu. Mimi na yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia njia mbili, wa hadainahu sabilain imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu ametubainishia njia mbili, ima tuwe ni wenye kushukuru tuingie katika taa yake, au tukuwe ni wenye kukufuru, tukuwe ni wenye kumwasi. Na tukiangalia katika muktadha alhal, wengi katika sisi tumeingia katika mwezi wa maasi, tumeingia katika mwezi wa kufanya vituko nyingi, tunasema ni weekend mwezi mzima. Sasa wewe jihesabie wewe mwenyewe utakapokuwa umefariki ama utakuwa katika ile hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man mata ala shay, yule mtu atakayekufia katika hali yoyote, ba'atha Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufufua katika ile hali. Kwa sababu gani? Liyakuna shahida alayhi, iwe ikuwe kwako, iwe ni shahidi juu yako. Sasa katika hii mwezi ambayo sisi tumejiekelea katika kuipenda dunia, na sio mwezi ambao sisi nafaa tukuwe tunenye kujifakhiri nayo. Sasa wewe jiangalie utakapokuwa umeenda katika zile sehemu mbaya, umepatikana sijui uko juu ya mwanamke, sijui umepatikana yaani balaa zote, umefariki katika ile hali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufua katika ile hali. Japo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya mauti zenu. Lakini sasa mambo yote yamekuwa ni live, yanaonekana, tutakuwa ni wenye kuyazuia. Kwa sababu gani? Tukiyataja mabaya yako tunakuwa ni shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mja anapokuwa amefariki ndio pale anapofikia pale kutolewa roho. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiangalia katika Qur'an anasema falaula in kuntum ghaira madinin tarjiunaha in kuntum sadikin. Pale mja anapotolewa roho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno kama haya, na yeye pia anasema katika aya nyingine, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu na yule mja lakini nyinyi hamoni. Sasa anapotolewa roho anapelekwa wapi? Mja kama huyu katika maisha yake hakuwa ni mwenye kuswali, hakuwa ni mwenye kutoa zaka, hakuwa ni mwenye kufanya jambo lolote. Anapelekwa wapi mja kama huyu? Ila rabbika yauma idhinil masaq, anaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula ayahsabu al-insanu an yutraka suda.
Hapa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kutuachia mambo yake. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhania mwanadamu atakuwa ni mwenye kuumbwa na kuachwa hivyo reberebe. Yaani wewe umeumbwa ukaachwa tu ufanye hii malmashiti, ufanye kila kitu ambayo kwamba unataka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ni mauti na uhai. Kwa sababu gani ndugu yangu Muislamu? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ndio ile ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhania mwanadamu ataachwa bure. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, anadhania yani ameonjwa nani kati yenu atakuwa ni mwenye kufanya matendo mema. Katika hadithi ya Sayyidina Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsa kabla khamsi, fuatiliza mambo matano kabla mambo matano hayajakuwa ni mwenye kukufikia. Akataja ya kwanza, hayatuka kabla almauti, uhai wako kabla haujafikiwa na mauti. Haya ni katika kuonesha huku nyuma pale utakapoingizwa kaburini ni yapi atakuwa ni wenye kukusibu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yenu atakuwa ni mwenye kufanya matendo mema. Na imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neematani maghbun, neema mbili zinakuwa zenye watu wanakuwa ni wenye kupuuzia, asiha wal faragha, ukiwa na free time. Tukisoma katika sura nyingi za Qur'an, washamsi wadhuha, Mwenyezi Mungu anapa na wakati, wadhuha walaili, zote ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuziapa nazo. Wewe katika hizi wakati unafanya nini? Kuna aya Mwenyezi Mungu ingine anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, watu wanakesha usiku wakiomba istighfar, wanapiga tahajjud, wanafanya mambo yao. Wewe katika wewe mwenyewe jiangalie, usiku mzima unakesha ukifanya nini? Kama leo Ijumaa, wanaudhu billahi min dhalik, watu tutakuwa tunafanya nini leo Ijumaa baada ya swala? Alafu umekaa katika base maana sehemu yote ambayo umekwamba umekaa unafanya la kufanya, umeshika pombe, umeshika marungu, umeshika shisha, umeshika kila kitu ambayo wewe unaona ni sawa kwako wewe. Malakul maut anakuwa ni mwenye kukutokea katika ile hali. Na unakuta mtu anakuambia sisi tuingia peponi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuacheni kujidanganya. Rehema ya Mwenyezi Mungu ni pale utakapokuja uko na swala kidogo, umejaribu, umeswali swala zako tano, umetoa sadaka, umekuwa ni mwenye kufunga zile swala za zile somo za sunna, yani umekuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, japo zote si kamili, lakini umeifanya ile la muhimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kutuambia shair, laysa al-gharibu ghariba sham wal yaman, hakuna umbali wa kuelekea sijui ni Sham ama Yaman. Akatuambia innal ghariba gharibul lahdi wal kafan, hakika kitu ambao kwamba ni geni kwetu sisi ni pale utakapovishwa sanda na utakapokuwa ni mwenye kuingizwa katika mwanandani. Wewe ukiingizwa katika mwanandani, ndugu yangu Muislamu, malakeni wanakuwa ni wenye kukushukia. Kiraman katibin, washaandika washatanguliza kitabu yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu yako hakuna hata mema moja. Leo ukishaswali Ijumaa ndo tutakuona mpaka Ijumaa ijayo. Kuna wengine hawataswali mpaka Ramadhani. Sasa wewe unafaa ujiangalie wewe mwenyewe, nimeingizwa kaburini, ina lipi la kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pale utakapokuja kuulizwa man rabbuka, utajibu nini? Siku moja Juha aliposikia mambo kama haya akamwendea shekhe, akamwambia shekhe, nifundishe majibu ya haya maswali ya makaburini. Nikiulizwa man rabbuka, nitakuwa ni mwenye kujibu vipi? Lakini si hivyo. Utakapokuja kuulizwa na malakeni man rabbuka, utakuwa Mola wako ni nani? Inakuja katika hukumu kwanza, huyu Mwenyezi Mungu ulimjuaje? Yale aliyoamrisha ndani ya Qur'an na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyoamrisha na aliyokataza, je, umeyafuata? Uko pale kaburini ndio usiku wa kwanza, huku watu wanakuwa wenye kutoka pale kaburini wanaulizana, marehemu aliacha mke, ana mtoto ama bado ni msichana msichana, wanakuwa wenye kuulizana kuna dua. Na sasa hizo ndio unakuta watu wanakuwa wenye kufurahikia. Siku hizi matanga imekuwa ni jambo la kawaida katika umma.
Mtu akifariki ndio unasikia mtu wangu asizikwe kwanza, sijui watu fulani wakuje wanchangie. Yaani inakuwa ni kama chama. Na kwenye tunaelekea katika mambo ya ukafiri. Waislamu wanakuwa ni wenye kukaa, wanapanga mambo ya kikafiri, wanasema mtu fulani amekuwa ni mwenye kufariki, leo tumwashie candle lighting, kuliko mkae chini mumuombee dua. Kwa sababu gani? Mtu kama yule anapokuwa ni mwenye kufariki, mambo matatu yanakuwa ni yenye kumfuata: jamaa zake, mali zake na amali zake. Mbili zinakuwa zenye kurudi nyumbani, inabaki moja, amali. Sasa nyinyi, mtu kama yule yuko kaburini, sisi huku tunamfanyia candle lighting, sijui tunakuja tunakaa katika zile siku tatu za taazia zile, tunakaa katika kuliko tulete dua, tulete adhkar, tunakuwa wenye kupiga story mambo ya dunia, wenye kukuja na muguka wanakula pale katika matanga, wanakuwa wenye kukula, hawazingatii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman arada alwaidh, mwenye kutaka mawidha, falmautu yakfihi, mauti inakuwa yenye kutosheleza. Watu wanakaa kwenye bezi, mtu anapofariki unaona wamama ndo wanakuwa wenye kukimbizana na masufuria, wanaambiana mpaka nyumbani, leo hakuna kula, tunakula matangani. Yaani imekuwa ni jambo la kawaida, tunakula matangani. Wamama ndo wanakuwa wenye kushughulika, wakuwa wenye kuhuzunika. Sasa hizi tumekuwa yani mtu akifariki ni gharama juu ya gharama, kwa sababu watu wanakuwa wenye kuja wengi, si ati kwa sababu wanakuja kumtilia dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu maskana fi janna, Allahumma thabbitu bil qawli thabit. Hakuna, ni kuja kufurahikia na kukula chakula cha matanga. Ndio tumeelekea maisha yetu katika maisha ya uzunguni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi millatahum, mpaka tutakapofuata mila zao. Ndio haya leo maiti analetwa msikitini, leo anaswaliwa, hata haombewi dua, anapelekwa, yani mambo yake imekwisha, ende akazikwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kusema idha mata ibnu adam inkata amaluhu illa min thalatha, mambo yake yote hukatika. Kama alikuwa anatembea, alikuwa akiendesha gari, alikuwa akifanya lolote ile ambalo kwamba anafanya, yote inakuwa ni kufanya kusimama, isipokuwa mambo matatu: sadaqatul jariya, ilmu intafahu bihi, au waladu salih yad'u lahu. Wewe katika sadaqatul jariya umekuwa ni mgumu wa kutoa. Wakati hapo anasimama mama hapa anaselezea mambo ya msikiti, token sijui maji huko nyuma kidogo ina mushkil, wewe unakuwa ni mgumu sana kutoa shilingi 50. Lakini katika masala ya kwenda kununua muguka besheni mzima, kununua sijui merungi 800, unakuwa wa kwanza kutoa na hauoni ugumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Tusitumie mali zetu katika israfu. Tukiangalia katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma latusaluna yauma idhin 'anil naim, kila kitu ambaye wewe umeneemeshwa, pesa yako umenunua marungi, sijui umenunua sare, sijui ya kwenda harusi, mgongo mzima uko wazi, kifua yote iko wazi. Thumma latusaluna yauma idhin 'anil naim, katika kila kitu ambayo wewe umeneemeshwa utakuwa mwenye kuulizwa, hizo pesa ulitumia vipi? Siha yako ulitumia vipi? Nguvu zako ulitumia vipi? Tukiangalia katika msikiti yetu ni vijana tumejaa, lakini hatukui ni mwenye kuswali. Unakuta fala saddaka wala salla, yani hatukui mwenye kuswali wala hatutoi sadaka. Sasa sisi tukiketi hapa tukuswalie swala yote takbira, tupige takbira 14 katika swala ya kanut, tukusomee Yasin 800, yani tukufanyie kila kitu. Wa an laysa lilinsanu illa ma saa, ni yale utakayokuwa umeendea mbio katika dunia. Anasema shair, al-umru mahma twala, umri vile itakavyokuwa ikienda, fala budda min dukhuli al-kabri, hakuna budi, ni lazima tutakuwa ni kuingia kaburini. Sasa pale utakapokuwa uko kaburini, ndugu yangu Muislamu, swali ya kwanza utakayoulizwa kabla swali kuulizwa, na Aisha anaelezea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale mja anapokuwa mwenye kuingizwa kaburini, manyoka wanakuwa wenye kumzunguka. Nyoka wa swala, wa saum, wa kusengenya, wa kusema uongo, wa kibri, yani bala zote zinakuwa zenye kukuzunguka. Una yapi ya kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza nyoka yule wa swala peke yake yuko kando, wa adhabu ya kusengenya yuko kando. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nabii ila kabrain, alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi mbili, akasema hawa hawaadhibiwi kwa lingine Isipokuwa ni katika makosa ambayo ni ndogo ndogo, yani sisi katika mtazamo wetu tunaona ni ndogo. Akasema huyu wa kwanza anaadhibiwa kwa kaburi kwa sababu alikuwa akikojoa kwa kusimama huko, hajistanji, hajihifadhi na mkojo. Yani sisi ndo mambo yetu haya. Anasimama kwa kona pale anakojoa hata bila kujistanji, kufanya nini yote, anatembea. Tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Kisra wal Isra wal Miraj, alipoenda akionyeshwa adhabu za motoni, alionyeshwa mtu wa kwanza peke yake katika adhabu ya mkojo peke yake ni mtu anaingizwa chuma sampuli, chuma nyekundu, anaingizwa katika paja kuvurutwa ile mkojo moja, ile tone moja ya mkojo iliyokojoa bila kujistanji, bila kujihifadhi. Hiyo ni adhabu peke yake katika kaburi, ndio adhabu ya kwanza unaadhibiwa pale. Huyu mwingine ni mwenye ufatani, mwenye kutoa maneno hapa kupeleka huku, kuzuliana, na ndio sisi tuko nayo, ndio taharaki ambazo sisi tunakuwa ni wenye kuzipiga saa hizi. Tunatoka hapa tunaenda kusema wallahi Muhammad yule haswali muongo, anajifanya kumetia msikiti. Yani tunakuwa ni wenye kumzulia. Kwa sababu gani? Upatiwe 200. Ushaulizwa man rabbuka, Mwenyezi Mungu amekataza katika amri 10 za kujenga umma bora, akisema ya kwanza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Amehukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiabudiwe chochote isipokuwa yeye. Mmoja katika salafu saleh walikuwa wanazuoni wawili, wana elimu zao, walikuwa wanapendana sana. Siku moja wakakuwa wenye kuhimizana, mmoja wetu akiwa ni mwenye kuondoka katika hii dunia, aje atupee habari za kule za barzakh. Mmoja akifariki amtokee mwenzake amwambie kule barzakh, kama ni kuswali wewe swali. Kama akikuja akimwambia wewe jamaa, huko huko hakuna masala ya kuswali wala nini, wewe endelea kuiba, endelea kuzini, endelea kulewa, endelea kusema uongo. Yaani akuja mpe habari za kule chini. Kwa muda uliopigwa mchache, mmoja katika salaf akakuwa ni mwenye kuondoka kacha mwenzake. Kuacha mwenzake. Huyu mwenzake alipobaki akakuwa ni mwenye kusubiria baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anashindwa mwenzake hawi ni mwenye kumtokea. Ikapita muda wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, miaka 5 imepita, bado mwenzake hajamtokea. Katika mwaka wa 6 ndio yule mwanazuoni anamtokea mwenzake katika ndoto, anamwambia leo miaka 6, leo ndio nimemaliza kujibu swali ya kwanza, man rabbuka. Leo ndio nimemaliza kujibu swali ya kwanza, man rabbuka. Tuangalie, hawa ni wanazuoni waliofahamu dini na wakakuwa ni wenye kuitekeleza. Alafu tukuje tujiangalie sisi tuko katika hali gani? Tunakuja msikitini tunajaa alhamdulillah, lakini swala alfajiri hapa imama anaswalisha safu moja peke yake na ni wazee peke yake. Sisi wote tuko wapi? Tutakuwa na lapi ya kujibu? Tutachukua miaka ngapi kujibu swali ya kwanza peke yake? Man rabbuka, uko kaburini, man rabbuka. Na watu huko wameketi wanakula mairungi, wana hata washakusahau. Wanasema ustadh, maliza, fupisha mawaidha, sisi tunachelewa kazini. Ustadh, harakisha bana, dua usirefushe bana, tuna njaa. Na unakuta wengine wana kiburi, wanakuambia hii pilao ya dua hii ndio tukimaliza tunasimama kule juu, halwa tunaanzana nayo. Angalia. Hatua yani tunaichukulia vitu mchezo mchezo. Unapiga pilao ya matanga, ane hata ujali hata kumtilia dua, wewe umekuja umekaa hapo unakula pilao ya matanga, unasimama kule juu kwa kento. Bag moja yako hapo mapema. Inna lillahi, hatuzingatii. Hatujui kuwa kesho wewe utakuwa ni mwenye kubebwa, utakuwa na yapi ya kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wamechukua, mmoja amechukua miaka 6 kujibu man rabbuka. Wewe utachukua miaka ngapi? Mimi na wewe tutachukua miaka ngapi kujibu kama si kila siku vita huko? Jihadi, jihadi huko. Swali ya kwanza, man rabbuka. Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bil ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ul. Itakuwa ni yenye kuulizwa pale kaburini. Sasa Mwenyezi Mungu amesema simamisheni swala. Ya kwanza ni swala. Mtume katika wasia yake, ukisoma katika sera yake, wasia wake alisema mambo mingi sana. Moja katika zile wasia anasema Allah Allah biswala, wahimizeni watu waone wenye kuswali. Wewe kuja hivyo hivyo, kuwa mlevi wewe kuja hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo ni swali ya kwanza peke yake imechukua hiyo muda yote. Swali ya pili, ma kitabuka. Tusiingie kwa mtume, tuingie kwa Qur'an peke yake, kitabu hiki Qur'an.
Wengi katika sisi, jihesabie umri wako ulioishi mpaka sasa hivi. Tuchukue umri ambao mimi niko nao miaka 27, 28. Lini umekaa chini ukajihesabia wewe ukasema mimi leo ama katika umri wangu mpaka 27 hapo hivi nimesoma Qur'an karibu mara 18 kwa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ujaambiwa uhifadhi. Isome. Isome ile Qur'an tu kwa kuangalia, ama tutangojea Ramadhani. Na Ramadhani ikifika kwanza sisi ndio tuko na zile kulullahu. Tukifika sana tumefika raita. Sasa tutasomaje Qur'an? Na tukiambiwa tukuje tusome unasema mimi Muislamu, kwani sijui Qur'an? Pale utaulizwa ma kitabu, kwa itakuwa kitabu yako ni gani? Utaisema ni Qur'an kweli? Utasema kweli ni Qur'an ndugu yangu Muislamu? Na hali ya kuwa ile Qur'an katika nyumba, tukiingia katika nyumba zetu sote, Qur'an iliyeko huko, hata katika ayatuna wakadhalika al-yawma tunsa, utakuwa mwenye kusahauliwa. Aya za Mwenyezi Mungu zimekukujia, Qur'ani imekuwa ni yenye kukuja ndugu yangu Muislamu, haukui ni mwenye kusoma. Leo watoto wakipelekwa katika kusoma Qur'an katika madrasa, unaona ni kupoteza muda. Na si na wazazi wamekaa, mtoto wangu amefika klasi zetu, mwacheni ashughulike na dunia, mwacheni asome. Huwa akimaliza klasi zetu ndo kabisa yeye na madrasa, hadha firaku baini wa bainak. Hata hajasoma kitu chochote katika madrasa, mtoto amefika klasi zetu hajasoma chochote. Sasa utakapokuwa umefariki atakuombea nini? Alikuja mja katika Saidina Ali karamallahu wajha, akakuwa ni mwenye kumuuliza mambo manne. Saidina Ali, jaa rajulu fasala ala arba'i asila, akamuuliza mambo manne. Akamwambia Saidina Ali, as'aluka mal wajib wa mal aujab wa mal karibu wa mal aqrab wa mal ajibu wa mal a'jab wa mal su'ubu wa mal as'ab. Alikuja akamuuliza Saidina Ali karamallahu wajha, mal wajib, ni jambo gani ambalo ni lazima, na wa mal aujab, na ni jambo gani ambalo ni lazima zaidi, wa mal qarib, ni jambo gani iliyokuwa karibu, wa mal aqrab, na jambo gani iliyokuwa karibu zaidi, wa mal ajibu, na jambo gani la ajabu, wa mal ajab, na jambo gani la ajabu zaidi, wa mal subu, jambo gani ni nzito, wa mal asab, na jambo gani ambayo ni mzito zaidi. Faqala Saidina Ali karamallahu wajha, akasema fa amma alwajib, jambo ambalo kwamba ni lazima, taatullah, ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mal aujab, na jambo ambalo kwamba ni ajabu zaidi ni tarku dhunub, ni mtu kuacha madhambi. Sisi tumekuwa sasa tumezama katika madhambi. Yaani hata mtu akikuja akikwambia mtu fulani Muislamu, kwanza unamwangalia mara mbili mbili, hana nuru ya Uislamu. Akamjibu ya pili, wa mal qaribu, jambo gani iliyokuwa karibu zaidi? Saidina Ali akasema amma alqaribu falqiyama, iliyokuwa karibu ni kiyama. Wa mal aqrab, iliyokuwa karibu zaidi falmaut, iliyokuwa karibu ni mauti. Mauti ndiko karibu zaidi na sisi. Masahaba radhiallahu anhum ajmain, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kila mnapotembea ukiwa ukijua unatembea na mauti. Malakul maut kaa ukijua anakutembelea wewe kwa siku zaidi ya mara 5, anakupitikia, anakuangalia huyu ni mtu fulani, wakati wake bado na bado anamwasi Mwenyezi Mungu, bado zimeshika hapo hivi mashini miaka, anakuacha hapo, anaenda. Kesho saa 10 anakuja bado anakupata pale pale, unaadhiniwa, anakupata bado katika ile hali, akiangalia wakati wako bado hujafika, unapatiwa muda, wakati wako hujafika. Sasa Saidina Ali karamallahu wajha anashangaa, yani malakul maut anashangaa na watu kama hawa. Vipi watu kama hawa wanakuwa ni wenye kumwasi? Shairi anakuambia dunia ni sehemu ya kupita. Sasa yeye anashangaa vipi watu wanakuwa ni wenye kufurahikia katika dunia, na katika dunia utakapokuwa umeondoka, unaondoka mkono tupu, hauna lolote isipokuwa amali yako swali uliokuwa umeifanya. Wamal ajib, na iliyokuwa ya ajabu zaidi, fa dunia, ni dunia. Ya ajabu ni watu kupenda dunia. Sisi kila mtu hapa anakuambia saizi maisha imekuwa ngumu. Fomu ni Allah huko, ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, piga raka zako mbili, mlilie Mwenyezi Mungu. Wallahi sikufichi, Mwenyezi Mungu na mtume wake si waongo. Wewe kuja ukiswali uone mambo yako ikifunguka.
Na sasa usije ukasema sasa imamu alisema tukikuja kuswali mambo inafunguka, unakuja kuswali raka mbili mara moja peke yake. Dumu katika ile ibada. Akasema waman ajab ni hubu dunia, ni watu kupenda dunia. Wamasub, iliyokuwa ni nzito zaidi falqabri, ni kaburi pale gate ya green. Leo watu wakisikia watu wanaenda kuzuru makaburi wanakuambia ni bid'a. Watu wanaenda kuzuru, kuwatolea salamu, kuangalia katika ile hali. Kuna wengine mpaka washabook space huko. Wewe kaburini hautaki kwenda, ukiingia makaburini kwanza ni kwenda moja kwa moja kwa miti ya jamaa ama mapera. Yaani hata ufikiri umekuja makaburini, hawa waliozikwa hapa si milima peke yake, ni watu waliokuwa kama wewe. Alika bitaqullah, ndugu yangu Muislamu. Akatwambia wa ma'asab, iliyokuwa nzito zaidi pale kaburini, adhihabi bila zadi, ni kwenda hali ya kuwa hauna lolote katika kaburi. Ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaendelea hapa, turudi nyuma kidogo. Siku moja Imam Malik katika zama zake hakutolewi fatwa kama Imam Malik katika mji Jaziratul Arab, yuko katika mji za Kiarabu kule Saudia, hakutolewi fatwa yoyote. Hapa nataka turudi nyuma katika kustiri aibu za maiti. Kulitokea kiswa, kulikuwa na mosha maiti. Kama tunavyojua katika mtaa yetu mosha maiti ni nani? Kila mtu anakuwa ni mwenye kujua. Akifa mtu fulani, mpigeni mtu fulani akuja oshe maiti. Hapa katika tarehe ama katika fiki imependekezwa kila mtu oshe maiti wake. Imam Malik katika zama zake alija mosha maiti mmoja, akakuwa ni mwenye kuosha maiti. Katika kuosha maiti akakuwa ni mwenye kupita katika zile sehemu za siri, akakuwa ni mwenye kumsingizia, akakuwa ni mwenye kusema wallahi hii tupu imezini sana, imetuhangaishia wasichana hii. Kama ni msichana huo wallahi ametuhangaisha, acha aende. Ikakuwa ile mkono yake imeambatana ama imeshikamana na sehemu kama ile. Ikakuwa sasa ikhtalafa ahwal za watu zikakuwa zenye kuikhtilafiana. Huwa anasema tumkateni mkono aende na maiti. Wengine wakasema hapana, aliyekuwa hai ni bora sana kushinda aliyekuwa amefariki. Tukateni kipande ile yenye imeshika hii mkono yake ya maiti, awe ni mwenye kufanya tumuokoe aliyekuwa hai, huyu aende. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, kumdhalilisha maiti ni sawa na kama kumdhalilisha vile alivyokuwa hai. Wakasema sasa tumwite Imam Malik. Imam Malik alipokuwa ni mwenye kuita kuingia katika zile sehemu ya kuosha maiti, akapata ile mkono imekuwa ni mwenye kukwama. Ikakuwa ni kukwama katika ile sehemu. Akamwambia, mlifanya nini mtu kama huyu? Akamwambia, mimi huyu wale nilimsingizia katika uzini, katika balaa nyingi sana. Katika fatwa Imam Malik aliyotoa akasema, mtu kama huyu mpigeni hadi fimbo 80. Ikakuwa ni ile mkono yenye kuachilia. Wakakuja khalafu salih, wakasema katika kisa kama hiki, wakaelezea katika madhhabu ya Imam Shafi kuwa aliyekuwa ni mwenye kufariki kama ni baba ana watoto wake wa kiume, wawe ni mkono wenye kumuosha. Kwa sababu gani? Itakuwa ni wenye kustiri aibu za babao, watakuwa ni wenye kumhifadhi. Kama ni mtoto wa kike awe ni mwenye kuosha mamake, kama hana hiyo nguvu, wale jamaa waliokuwa wa karibu. Leo amefariki mtu, tunaenda kutafuta mtu wa nje, na darasa zikiwekwa hapa za watu kuja kufundishwa kuosha maiti inakuwa ni ngumu. Hatutaki kuosha maiti zetu. Babako anafariki, unasikia mtu wa nje anakuwa ni mwenye kumzungumzia, wallahi babake mtu fulani, alipokuwa amefariki alikuwa mweusi, tumbo imefura. Wewe utasikia vipi wewe babako akielezewa katika hali kama ile? Utasikia vipi? Fundishwe kuosha maiti wanakuwa ni wagumu. Ukiita mtu wa nje, mdomo, katika kuhifadhi mdomo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia maneno yake, anasema amlika alayka hadha, amekuwa ni mwenye kuashiria. Na katika hadithi nyingine anasema man adhama alayhi, mwenye kunidhaminia vitu viwili hizi, akasema vitu vitatu, akasema ulimi, tumbo na farji. Anachukua dhamana kwake yeye, atakuwa ni mwenye kumsaidia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kumtetea. Imam Sha'rawi nikimalizia anasema laysa al-maut min a'zami masaib bal huwa sunnatul haya, kuwa maut sio yani msiba iliyokuwa mzito, kwa kuwa ni suna ya kila aliyekuwa hai. Wewe uko hai lazima uko ukijua utakuwa ni mwenye kufariki. Walakin a'zamul masaib, iliyokuwa msiba iliyokuwa kubwa zaidi, antamut wa fi kalbika la khawfullah, inna lillahi.
Yaani wewe unakuwa ni mwenye kufariki, iliyokuwa msiba kubwa zaidi ni wewe kufariki na katika moyo wako hakuna hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum rai wa kullukum mas'ul. Kila kitu tutakuwa wenye kuulizwa. Kuna hizi alam, kuna hizi sauti mukabbir, kuna adhan, kuna simu, kuna saa. Ikifika adhan, ikifika saa 7 kunaadhiniwa. Sidhani kama kuna mtu yote asikia adhan, na sidhani kama kuna mtu yote hajui saa 7 ni wakati wa kuswali, saa 10 ni wakati wa kuswali, magharibi, isha na alfajiri. Sidhani kama kuna mtu yote hajui hiyo. Lakini kwa nini kunaadhiniwa na hatuswali? Alafu kesho kaburini ukiulizwa man rabbuka, unakuwa ni mwenye kuhuzunika, inakuwa ni balaa kwako wewe. Hizi ni vitu ndugu yangu surura. Amekuzaa mama yako hali ya kuwa wewe unakuwa ni mwenye kulia na watu huku kando wanakuwa ni wenye kufurahikia. Wallahi Muhammad amezaa mtoto wa kiume, mashallah, wallahi. It's a baby boy. Sijui amezaa mtoto wa kike, sijui wanakuwa ni wenye kufurahia. Lakini wewe unakuwa ni mwenye kulia kwa sababu yale unayokuja kukutana nayo katika dunia ni mazito. Sasa akatuambia nini? Faris anta amal amal akhir, ufanye haraka kufanya matendo ya akhira. Idha takunu fi yaumi mautik, itakapokuwa siku ya kufa kwako, dhahikan masururan, yani unakuwa ni mwenye kufurahia, unakuwa ni mwenye na wewe ndio tukamoshi, mimi naweza ota usiku. Ndio hivyo. Na ni kwa sababu gani haya yote ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu gani haya yote? Na kuna swala, kuna kufanya amali yote ambayo wewe utakuwa ni mwenye kufanya. Mpaka hapa tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wakati atujalie tu wenye kusikia na kufuata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillah.